Katika miaka ya 80 dada mmoja alibahatika na akapata mume, na mume yule kwa sababu alikuwa anafanya kazi mjini, alikuwa anachukua muda ndio arudi nyumbani kule mashambani kumtembelea bibi yake. Bibi yake akiendelea na kazi ya kumtumikia Mungu. Basi wakaishi na furaha na upendo. Na wakati mmoja mume huyu akawa mgonjwa, na miaka ile ya 80 ilikuwa mtu akiwa mgonjwa akikonda, basi watu walikuwa wanajua ameathirika na ugonjwa wa sasa. Basi alipomuuguza sana, alipofariki, madaktari wakachukua ule mwili, wakachukua jeneza, wakalifunga na malailoni na wakaelekea kule kijijini wakiwa wamevaa malailoni. Basi watu walitoka sehemu mbalimbali, maana walikuwa wameshangaa na kusikitika. Ilikuwa historia, ni kama mtu wa kwanza amefariki na ugonjwa wa sasa. Basi watu wakakaa kimbali, maana kulikuwa na hali ya kutofahamu ya kusema ya kwamba hata unapomsalimia mkono basi ule ugonjwa utakushika wewe. Basi mama yule akakaa kando, madaktari wakaja, haikuthibitika kwamba mwili ulikuwa pale ndani. Wengine wakasema walikuwa tu wanaweka vitu pale ndani, wakamzika yule mume. Lakini baada ya kuzika, ni mama yake tu ndo aliweza kushughulika na huyu mtoto wake. Wakati wa mazishi watu wanakaa kando wakiogopa kukumbatiana na huyu mjane, lakini mama yake alikuwa pale tu akiimba nyimbo za Mungu na kumwombea Mungu akapate kumhurumia. Miaka kaenda, watu wakaanza kumzoea, mpaka tangazo likaja ya kwamba hata ukimshika na mkono hutaathirika. Lakini mama yule hakukata tamaa kumwomba Mungu na kudumu katika sala. Na miaka ikaenda, ikawa zaidi ya miaka 10, ikawa zaidi ya miaka 20, na watu wakashangaa, mama huyu kweli mume wake alikuwa ameathirika? Mama huyu kweli ugonjwa ulimpata? Lakini nakumbuka alikuwa anaimba wimbo mmoja wa Kitaita ambao unasema, hata mao na hapa vidani lega neko na Yesu ni sovaki. Yaani hata baba na mama watakaponikataa, mimi niko na Yesu, nitakosa nini? Wapendwa watu wa Mungu, nataka tujipe moyo. Huenda ikawa tunaugua magonjwa yasiyotibika, tumetengwa na watu, tumekosa tumaini. Katika Zaburi ya 103 mstari wa 3 hadi wa 5, akusamehe maovu yako yote, akuponyaye magonjwa yako yote, akomboe uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Huyo ni Mungu anayetusamea maovu yetu yote, anatuponya magonjwa yetu yote. Tujipe moyo kumwomba Mungu aliye mponyaji wa kweli. Wakati mwanadamu anaposhindwa, Mungu akatuponye. Faraja ninayoipata katika maisha ya mama huyu, hakuwa mama wa kutoka nje na kuenda kuambukiza wengine kwa makusudi. Hakuwa na dhamira ya kulipiza, lakini alikaa mikononi mwa Mungu na Mungu akajidhihirisha sifa zake. Nataka tu tutiane moyo wakati tunapougua, hasa ugonjwa huu wa leo. Jamani, tusiwaambukize wenzetu kwa makusudi. Tujue Mungu ana msamaha, Mungu ana uponyaji, Mungu ana tumaini katika maisha yetu. Mungu akatusaidie tukafahamu ya kwamba yeye huponya magonjwa yote.